Kabla bado na hema huku nyuma kuna track zilitoka.
Zipo nyingi tu.
Eh.
Ya, zipo nyingi ya, ila hazikupata nafasi ya kufanya vizuri sana. Ya.
Umeona nini katika hilo? Kwa nini za huko hazikufanya vizuri afu kaja kufanya hiyo?
Wakati
Mhubiri tatu hiyo.
ya wakati wa Mungu.
Okay, sawa. Kaka, watu wanakujua Vedastus. Unatoka ukoo gani?
Ah,
Ukoo wako.
mimi natokea ukoo wa mzee.
Unaofikiria?
Ngoja tuone.
Yaani unajua
Ved. Unaofikiria huko?
siufikirie ukoo.
Ehe. Maana umeanza mzee mzee. Aya.
Unajua kuna baba kuna babu. Kwa hiyo nawaza hapa yani nimweke mzee
Ah.
Na tuta yote tu.
yupi? Kwani ukizungumza ukoo unamzungumzia nani, babu au ni nani?
Of course. Yeah, babu ndo chimbuko la ukoo.
Oh.
Babako ni babako.
Okay.
Tuna ukoo, hata babu yako naye alikuwa na ukoo.
Utaja wote tu. Babako nani na babu yako nani? Alafu sisi tutajua tunaliunganishaje.
Ehe.
Babangu anaitwa Mzee Mpemba, babu anaitwa Maganga.
Okay. Ah.
Yeah, Mpemba.
Mpemba.
Pemba na baba ndo Mpemba.
Yeah.
Kwa hiyo full name hapo ikoje?
Vedastus Mpemba Maganga.
Sawa sawa, imekaa vizuri.
Yeah.
Na ndio ipo hadi kwenye passport.
Yeah.
Okay, maana mambo sasa hivi mengi.
Ni kuna sasa umesema hapo Mpemba.
Ndio.
Ni Mpemba kweli au ni jina tu?
Jina ni jina.
Aha.
Ah, sio wa Zanzibar.
Yeah, si sio wa Zanzibar.
Wewe ni mzaliwa wapi?
Ah, okay.
Mimi ni mzaliwa wa Kahama, Shinyanga.
Ndo chimbuko huko.
Okay.
Kwa mzee Mganga.
Msukuma. Yeah.
Sukuma. Okay.
Mnasukuma nini nyinyi?
Injili.
Mnasukuma?
Sawa, na ulianza kuimba ukiwa Kahama.
Yeah, ndio nilikoanzia kuimba nikiwa mdogo mpaka yeah.
Okay. Uliwahi kupita kwenye kikundi ukiwa pale Kahama, naongelea kabla ya kufika Dar?
Vingi. Vingi.
Vingi.
Yeah.
Vipo hadi leo?
Mpaka kesho.
Na of course wewe ni mwalimu, nafahamu hilo, mwalimu mzuri sana wa sauti na umefundisha vikundi vingi, hata vya Ngomeni umevifundisha.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Fresh Choir, eh?
Yeah.
Wanaelewa Fresh Choir. Ngoma ulizoandika pale unaona unazikumbuka?
Ah, ndio maana yule jamaa pale pembeni ametoa meno yote nje.
Yeah.
Kumbe.
Fresh Choir wimbo gani unakumbuka?
Fresh Choir haraka haraka ni Ngome kwa sababu ndio wimbo pia ambao niliupenda yani. Mbali na kuwa ni mimi niliuandaa lakini pia niliupenda.
Okay. Ndio.
Yeah.
Sawa. Hongera sana katika hilo.
Asante sana.
Kwa sababu unaandika, unakufundisha kwaya afu unafanya solo. Yaani solo artist ni vitu viwili tofauti
Yeah. Tofauti, yani mziki tofauti kabisa.
kabisa.
Yeah.
Tukuangalie sasa kwenye solo artist.
Yeah.
Miaka mingapi mpaka sasa ukiwa umesimama kama Vedastus?
Muda mrefu ni tangu 2000 na kama 10 na ngapi? Kama 14, 10 na ya 14. Yani ni serious ile.
Muda mrefu.
Huku nyuma nilikuwa naingia na kutoka serious, lakini nilipoanza kuweka ile nguvu sasa kwamba bwana hebu kama ya kuanzia 2014.
14. Ulifanikiwa kurekodi huo mwaka?
Nimerekodi ya, nirekodi moja na pana.
Uliweka na YouTube? Kwanza kuweka YouTube, yani nataka nione pale kwenye digital platform.
Oh, ile okay, digital imeanza 2010 na kama na 6 hivi.
Okay.
Yeah.
Track yako ya kwanza kuweka YouTube inaitwa?
Inaitwa Nirudishie Furaha Yangu.
Sawa sawa, ilifanya vizuri sana.
Kiasi chake.
Okay, baada ya hiyo ikaja?
Baada ya hiyo ikaja Yamepita.
Yamepita nayo ilifanya vizuri.
Kiasi chake.
Kiasi chake, sawa. Iliyo baada ya hapo?
Baada ya hapo kuna wimbo moja kuweka kwenye digital zote.
Okay.
Lakini ulikuwa unaitwa Sifa za Moyo. Yeah.
Okay. Hizi za nyuma kidogo kuna karangi fulani ulikuwa nako kwenye video. Amazing. Sasa kameng'ang'ana. Hatari. Au nimpiga picha. Okay.
Kamera inaweza
Kamera. Lakini hata kamwili
labda
Na kamwili
kalikuwa kadogo.
mwili kidogo ya kweli.
Umeona bwana? Kuna track hapa zilifuatana zinafahamika sana lyrics.